Impamvu iyo ari yo yose,
Sababu zote,
uwaremwe n'umugore agira igihe gitoya mu isi.
Aliyezaliwa na mtu basi anayo maisha mafupi duniani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Cyane haleluya.
Hallelujah. Ahimidiwe Yesu.
Guhumuriza bene data.
Amen.
Nyakwigendera ntabwo yarwaye guhera ku wa gatandatu, twari turi kumwe nawe mu bukwe twari dufite hariya Nairobi Christian. Hanyuma nanone ku cyumweru naho yari muzima, yari ari hano ndetse mu rusengero arimo atanga amashimwe y'ibyo Imana yakoze guhera ku wa gatandatu mu bukwe twari dufite. Hanyuma umunsi w'ejo nanone ku guca ari ku wa kabiri twari dufite gusoza ikiriyo cy'umubyeyi wacu hano muri rino torero, nanone barimo bategura gahunda, nibwo yaje kugaragara kuko yumva atameze neza mu mubiri, asa n'urimo wumva ubwoba, yumva atameze neza, ariko nanone asa n'aho agumye kugaragaza, ariko bitari cyane, ngo haje kuba mu gitondo cyo ku wa kabiri.
Guhumuriza bene data.
Amen.
Sifa kwa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
We must. Tutari mu gihugu cyacu tugomba kubaho turi n'abari hanze batutarimwo bakumva ibyo turi ko tuvuga. Iyo ni itegeko ry'igihugu. Ndasaba unsobanurira aze. Bibiliya iradutegeka ngo mu bibaho byose tujya dushima.
Biblia inatuamuru tuwe tuna kwa kila jambo,
Byaba byiza, byaba bibi, byaba binejeje, byaba bitanejeje, duhore dushima.
Yawe mazuri, yawe mabaya, yawe yenye furaha, yawe yenye huzuni, lazima tumshukuru Mungu.
Niyo mpamvu rero duheraho dutangiza dushima Imana,
Anza tukimshukuru Mungu,
nubwo ibyo turimo mu mitima no mu mibiri bitatwemerera gushima Imana.
Ingawa hali ambayo tuko nayo kwa mwili na kwa roho haituruhusu kumshukuru Mungu.
Dutangize n'ubundi duha mpore umuryango, imiryango yabuze umuntu.
Vile vile tuanze tukitoa rambirambi zetu kwa familia ambazo zimepoteza mpendwa wao.
Bavandimwe, uko byaba kose,
Wandugu, vile ilivyo,
uko byaba kose,
vile mambo yalivyo,
uko byamera kose,
vile yangekuweko kote,
aho byakomoka hose,
mahali pangetoka pote,
impamvu iyo ari yo yose,
sababu zote,
uwaremwe n'umugore agira igihe gitoya mu isi.
Aliyezaliwa na mtu basi anayo maisha mafupi duniani.
Niyo mpamvu rero uwo ari we wese muri twebwe,
Ndio sababu kila mmoja wetu,
yarama,
hata akiishi kwa muda mrefu ama akienda kwa haraka,
yakenyuka, twese dufite iherezo.
sisi sote, Sisi sote tunacho kikomo.
Reka dushimire nanone itorero, tunabaha pole itorero ryabuze umuyoboke.
Acha vile vile tutoe rambirambi zetu kwa kanisa kusema poleni kukosa Mkristo wenu.
Komeze mwihangane.
Endeleeni kufarijika.
Nagize intambara zibiri mu mutwe.
Nimekuwa na maswali ama vita mbili kichwani,
Ibyo numva nshaka kugabana n'aba bene data twateranye twese.
Yale ambayo ningetaka kupeana kwa wale ambao sisi sote tuko hapa.
Ndabanza nibaza ku rupfu icyo ari cyo.
Nikajiswali kwa kifo, kifo ni nini?
Igihe cyinshi iyo umuntu yiba, iyo habaye inkuru z'urupfu,
Kwa muda mrefu kikikuwa na habari hizi za kifo,
habyuka ibintu bine.
Basi kunainuka mambo manne.
Igihe cyose habaye urupfu,
Kila mara tukiwa na mazishi,
rwaba ari nkuru nguru turimo,
ikiwa kama hii ambayo tuko ndani,
rwaba ari ubundi buryo,
ikiwa ni mahali pengine ama namna mwingine,
urupfu rubyutsa ibintu byinshi.
Kifo kinainua mambo mengi.
Icya mbere ni uko urupfu ari igitangaza mu isi,
Basi kifo ni ajabu sana duniani.
kuko umunsi urupfu Ruboneka ubwa mbere
Siku ya kwanza kifo ilipoonekana duniani
ni umunsi Kayini yica murumuna we Abeli.
Ni siku Kaini alimuua Abeli.
Niwe wari ubaye umuntu wa mbere gupfa.
Abeli ndiye alikuwa mtu wa kwanza kufa.
Uhereye uwo munsi abantu baratangara.
Kuanzia siku hiyo watu ajabishwa.
Kugeza n'ubu twicaye ahangaha urupfu ruraza tugatangara.
Hadi wa leo kifo ikiingia, basi kunakuwa na mshangao.
N'uwatuyoboye yavuze ngo ku cyumweru twari kumwe nawe hano,
Na yule ambaye aliongoza ibada alimesema Jumapili tulikuwa naye hapa kanisani, Na yanaendaje leo hatunaye?
ngo none bigenze gute? Ni igitangaza.
Ni ajabu.
Byanga byakunda urupfu iyo ruje ruradutangaza.
Kifo ikija basi inaleta mshtuko mkubwa na ajabu.
Icya kabiri, igihe cyose ruje
Neno la pili, kila mara inapokuja
ruza rudasobanutse kuri benshi.
inakuja kama ni sitofahamu kwa wengi.
Haba nubwo yoba ari umukecuru utakibasha guhaguruka cyangwa umusaza.
Hata kama kuwe mama mkongwe ama mtu mzee, basi kila siku
Hari aho abantu bagera bati iyo tuza kugira gutya ntababaye, iyo tugira gutya ntibiba bigenze gutya.
na watu wanasema tungefanya hivi angefariki, tungefanya hivi angetuacha.
Abandi ngo ariko se ubundi ngo yishwe n'iki?
Na wengine wanajiswali, je, amekufa nini kimempata akufe?
Biza igihe cyose urupfu iyo ruje rutera kudasobanuka neza.
Zinakuja kila siku, kifo ikikuja basi kunakuwa na kutoshangaa.
Ubwa gatatu
Na kitu ya tatu
ni ikintu gitera abantu ibibazo bitagira ibisubizo.
ni kitu ambacho kinaleta maswali ambayo haina majibu.
Twese uko turi aha, buri muntu wese afite ikibazo kuri uru rupfu,
Sisi sote ambao tuko hapa, kila mtu analo swali kwa ajili ya kifo, na sisi sote hatuna majibu yake.
kandi twese ntawe ufite igisubizo. Icya nyuma
Na neno la mwisho
ni ubuzima butajya bumenyerwa,
ni maisha ambayo hauwezi kuyazoea,
kuko umuntu apfa rimwe
kwa sababu mtu anakufa mara moja kwa wakati wake, akipendwa bado na watu,
mu mwanya we, agikenewe, uko yaba angana kose aba agikenewe.
vile alivyo bado anapendwa na watu.
Rero bukaba ubuzima butajya bumenyerwa.
Inakuwa maisha ambayo hayazoeleki.
Ibi ni ibyo twigishijwe kuva tukizera
Haya ndiyo tumejifunza toka tukiamini
kugeza uyu munsi.
hadi wa leo.
Byatumye rero
Imesababisha
numva nkeneye kwigisha.
na mimi kutamani sana kufundisha.
Uyu munsi ndigisha uburyo bunyuranye ndasanzwe nigisha.
Leo nitafundisha vile tofauti sana na vile nazoelea kufundisha.
Ndigisha chapitre zitatu muri prédication imwe.
Nitafundisha chapter 3 kwa kitu kimoja.
Dusome Zaburi ya 90.
Basi tusome Zaburi ya
Zaburi, hapana Zaburi.
Zaburi ya 90.
Zaburi ya 90,
Zaburi ya 90
murongo wa 8 n'uwa 12.
sura yake ya 8 na ya 12.
Umuntu adufashe gusoma.
Mtu atusaidie Zaburi ya 90 mstari wa 8 na wa 12.
Umunani igice cya 90 umurongo wa 8 n'uwa 12 yombi gusa. Oya, ego.
Aravuga ngo washize ibyo twakiraniwe imbere yawe, n'ibyaha byacu byahishwe wabishize mu mucyo wo mu maso hawe.
Yes.
Usimbuke 12.
Yego.
Utwigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Amen.
Urakoze. Zaburi ya 91
Zaburi ya 91
murongo wa mbere n'uwa 9.
mstari wa kwanza na wa 8.
Uba mu rwihisho rw'Isumba byose uzahama mu gicucu cy'Ishobora byose.
Azahama.
Azahama mu gicucu cy'Ishobora byose. Ku 9.
Yego.
Kuko ari wowe buhungiro bwanje, Uwiteka wagize Isumba byose ubuturo. Amen.
Zaburi ya 92 umurongo wa 13 kugeza ku wa 15.
Zaburi ya 92.
92, 13.
92 umurongo wa 13 n'uwa 10 kugeza ku wa 15.
Zaburi ya 92.
Ubwo batewe mu rugo rw'Uwiteka baza 92.
Yego, 92 hera ku murongo haruguru y'uwo nguwo
Yego. Umukiranutsi azashisha
k'umukindo.
nk'umukindo, azashirwa hejuru nk'umwerezi w'i Lebanoni. Ubwo batewe mu rugo rw'Uwiteka bazashishira mu bikari by'Imana yacu, bazagumya kwera no mu busaza, bazagira amakakama menshi n'itoto. Amen.
Nabanje gutekereza ko tujya kuganira gukomeza kubaho kandi warapfuye.
Ningefikiri tuongelee juu ya kuendelea kuishi na ingao umefariki.
Nabanje gutekereza ko twavugana twakwibukanya umuntu ukuntu umuntu ashobora kubaho agakomeza kubaho kandi yarapfuye.
Tutazungumza vile mtu anaendelea kuishi na ingawa amefariki.
Kuko umuntu ntapfa.
Kwa sababu mtu hafi.
Umuntu yaremanywe kudapfa kw'iteka.
Mtu amekuwa na maisha ya milele na milele.
Umuntu ni uw'iteka ryose.
Mtu ni wa milele na milele.
Kuko akomoka mu iteka ryose.
Kwa sababu yeye ametoka katika milele.
Inkomoko ye
mahali ambapo ametoka
ni mu iteka ryahise.
Ni milele ambayo imepita.
No mu iherezo rye ni mu iteka rizaza.
Na mwisho wake ni milele ambayo itakuja.
Niyo mpamvu rero umuntu
Ndio sababu mtu
ari uw'iteka ryose.
Ni wa milele na milele.
Agira ibice byo kubaho atariho.
Anao muda wa kuwepo na hapo.
Akagira n'igihe cyo kuzabaho atakiriho.
Na anakuwa na muda pia wa kukuwepo ingawa asipokuwa.
Ko murabyumva ibyo?
Mnasikia hayo?
Umuntu agira ibihe yabayeho atarabaho.
Mtu anayo maisha ya alikuwepo na hajakuwepo.
Akagira n'igihe azabaho atakiriho.
Na anakuwa na maisha atakuwepo ingawa asipokuwa hapa duniani.
Ma. Pastor. Ndabona uyu mwana ari umwana. Urakoze data.
Cha tujaribu tafadhali.
Ntabwo yananiwe, ariko le terme biblique umuntu azananirwa kwisobanura kandi ari ururimi rwacu. Nari mvuze ngo umuntu abaho atarabaho.
Mtu amekuweko na kabla hajakuwa.
Umuntu agakomeza kubaho atakiriho.
Na mtu anaendelea kuishi na wakati wake umekwisha. Wakati wake umekwisha.
Niyo mpamvu natoranyije izi zaburi zitatu zikurikirana.
Ndiyo maana nimechagua zaburi hizi za kufuatana.
Natangajwe n'izi zaburi ko ari zitatu.
Ni wakati nimesoma nimeshangaa na hizi zaburi tatu.
Umwanya narimo ntegura aya masomo nka saa 9 z'ijoro.
Wakati nimetayarisha masomo haya,
nagiye gutangazwa nuko izi zaburi ko ari zitatu ntizihuje abanditsi.
Nimekuta waandishi wa zaburi hizi sio wamoja.
Kandi ntibazandikiye igihe kimwe.
Na haikuandikiwa kwa wakati mmoja.
Kandi ntibazandikiye ahantu hamwe.
Na hawakuwa nafasi moja.
Ariko zose ko ari zitatu,
lakini kwa yote tatu
zibanda ku muntu umwe.
Inasemekana kwa mtu mmoja.
Kandi uwo muntu umwe ari wowe wicaye aha.
Na huyo mtu mmoja ni wewe unayeketi hapa.
Izi zaburi ko ari zitatu, zivuga ku rugendo rw'umuntu mu isi.
zaburi hizi tatu Zinasema kwa msafiri katika dunia.
Iyabanje ya 90
ambayo tumeanza ya 90,
ivuga uburyo umuntu ari umwimukira, ari umunyarugendo muri iyi si.
Imesema ya kuwa mtu ni msafiri katika dunia hii.
Ikamuvugaho ibintu bitanu.
Inasema mambo matano.
Ikintu cya mbere ikavuga ko yabayeho mu iremwa.
Imesema ya kuwa mtu amekuweko tangia wakati wa kuumba, waumbaji.
Icya kabiri ikavuga ko yakomereje kubaho mu ivuka.
Na wakati mwingine nasema mtu ameishi tangu alipozaliwa.
Ko ndavuga ibyoroheje. Ko muranyumva? Umuntu yabayeho mu bitekerezo by'Imana.
Mtu amekuweko kwa mafikiri ya Mungu.
Igihe tutarabaho,
wakati hatuja kuweko bado,
twari turiho mu bitekerezo by'Imana.
Tulikuweko kwa mawazo ya Bwana.
Kuba muri bya bitekerezo by'Imana,
kuweko kwa mpangilio wa Bwana,
Imana yicara hasi irashushanya.
Mungu ameketi na akafananisha.
Ishushanya akavoma ureshya utya, w'ibiro bingana gutya, wo mu maso hasa hatya, w'amaguru ameze atya, w'akanwa kameze gatya, uko nteye kose ntabwo ari ishusho ya mama na data, ni ishusho y'Imana mu bitekerezo byayo. Data, mama na Kavoma batarashakana.
Mnapomwona anavyoishi hivi, hii sura anayo Ni Mungu amempea, sio wazazi wake.
Niyo mpamvu mbabwira yuko njyewe ntari uwa data na mama.
Na ndiyo maana yeye si wa baba wala mama.
Data na mama ni abarezi bandeze gusa.
Baba na mama ni wale ambao wamemlea.
Niyo mpamvu tugira ibibazo binini.
Ndiyo maana wakati ingine tuna shida kubwa.
Uw'Imana yadutije yabura tukavuza induru.
Ule ambaye Mungu ameweza kutupea tukimkosa tunalia machozi.
Twebwe turi uruganda gusa, uruganda rukora turi
Lakini sisi tunapita kwa wakati kidogo.
Ntabwo itafari risa n'uwarikoze.
Hakuna iwezekanavyo tafari kufanana na ule ambaye amefanya.
Itafari riza risa n'uwabumbye igikombora cyaryo.
Safari haiwezi kafanana na ule mtu ambaye ameumba.
Turi kumwe natwe. Niyo mpamvu rero umuntu adasa n'ababyeyi be.
Ndiyo maana mtu hawezi akafananishwa na wazazi wake.
Iyo biza kuba umuntu asa n'ababyeyi be,
Ingekuwa mtu anafanana na wazazi wake,
ntawobyaye iki,
hakiwezi mtu akazaliwa mtu asiyofai.
ntawobyaye uwananiranye mu muryango.
Haiwezekani mtu akazaliwe ule ambaye ameshindikana kwa familia.
Buri muntu wese yobyaye uko ashaka.
Kila mtu angelizaliwa kwa gisi angelizaa kwa gisi anataka.
Ariko kuko twebwe duhabwa kurerwa gusa, kurera gusa,
Lakini kwa sababu sisi tunapewa kuwalea watu,
rero umuntu abanza kubaho mu bitekerezo by'Imana.
ni lazima mtu akuweko kwa mpangilio wa Mungu.
Bwacya
Na kesho yake baadaye
cya gishushanyo Imana ikagiha ababyeyi.
ile design Mungu amefanya inawapea wazazi.
Ababyeyi rero bakabyara cya kintu cyashushanyijwe n'Imana.
Na wazazi wanazaa design ambayo Mungu amefananisha.
Subiremo gatoya.
Nirudi kidogo.
Abubatsi ba les ingénieurs bazabubaka amazu,
Tukiwaona wale ambao wanajenga manyumba,
uwubaka inzu
ule ambaye anajenga nyumba si yeye anafanya design ya nyumba, ule anafanya design ni mtu mwingine.
siwe uzushushanya inzu, wa wundi uyishushanya n'undi. Noneho rero yamara kuyishushanya,
Kisha design,
aza abanza akayishushanya, nyirayo ayishushanya mu mutwe,
mwenye nyumba anafanya design kwa mafikiria yake.
akavuga ati ndashaka ingana itya y'ibyumba bimaze bitya, imeze itya,
Atapenda afanye nyumba ya vyumba kiwango fulani, lakini si yeye atakayejenga.
ariko siwe mwubatsi, iwe arashushanya gusa.
Yeye anafanya design, lakini wale wazazi wetu ndio wanajenga.
Ababyeyi bacu nibo bubatse. Imana rero igafata cya gishushanyo ikagiha ndasi enjeniyeri,
Mungu anafanya design, anamupa engineer naye anajenga, anazaa watoto.
akabyara ba John. Ba bandi yabyaye rero bakaza bafite ishusho yabo.
Wale ambao wamezaa wanakuja na design yao.
Niyo mpamvu umuntu adasa na nyina, adasa na se,
Ndiyo maana mtu haufanani na mama wala baba, anafanana na ule ambaye muumbaji wake.
azasa n'umuremyi we. Noneho intambwe ya kabiri ni igihe tuvukira hano mu isi.
Hatua ya pili ni kuzaliwa katika ulimwengu.
Intambwe ya gatatu ni ubuzima tumara hano mu isi.
Hatua ya pili ni maisha ambayo tunayo katika dunia.
Ubwo ngubwo bukagenda, bukazagera igihe tuva muri iyi si.
Hiyo inaenda inafikia kiwango ambacho tutatoka katika dunia.
Niyo mpamvu uyu mwanditsi wa Zaburi ya 90 Mose
Ndiyo maana Zaburi hii ya 60 Musa
yayigereranyije n'urugendo n'uruzinduko.
ameifananisha na mtu ambaye anashika safari.
Uwo ari we wese wavukiye muri iyi si
Yeyote ambaye amezalikiwa katika nchi
ari mu ruzinduko.
yuko katika safari.
Yaravukiye mu Rurambo,
Ikiwa amezaliwa huko ambapo anataja, ikiwa amezaliwa hapa, mahali popote ambapo amezaliwa.
yaravukiye hano, aho yaba yaravukiye hose, Bibiliya iravuga ngo naho twebweho iwacu,
Biblia inasema ya kuwa sisi wenyewe, sisi
iwacu ni mu ijuru.
kwetu ni mbinguni.
Amina.
Amen.
Ngo tuba muri iyi si turi mu ruzinduko,
Tunaishi katika nchi hii, lakini tuko katika safari.
Iyo turi mu ruzinduko rero,
Ikiwa tuko kwa safari, wakati wowote
igihe cyose tuba tuzi yuko tutari iwacu,
tunajua ya kwamba sisi ni wasafiri, sio kwetu, na tunajua kwa nini tumesafiri.
tuba dufite n'impamvu yatumye tuzinduka,
Tunajua kwa tunakaa na wakati ambao tutaishi huko kwa safari.
tukanamenya yuko iherezo tuzasubira iyo twavuye.
Tunajua ya kwamba kitambo tutarudi mahali ambapo tumetoka.
Umwana wacu, uyu mudamu
Mtoto wetu huyu mke amemaliza mwendo wake.
yarangije urugendo. Amina.
Amen.
Uyu mudamu,
Yeye mama huyu, huyu mtoto wetu
uyu mwana wacu yarangije urugendo.
amemaliza mwenendo wake.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Yarangije urugendo rwe.
Ametamatisha safari yake.
Ejo bundi umuntu ava hano akazindukira mu Rwanda.
Kesho yake Mtu anaweza toka hapa akasafiri kwa nchi ya Rwanda.
Ushobora kugenda, wenda ugahurira nawe n'ibibazo,
Inawezekana unaweza kwenda, unaweza unakutana na shida fulani, lakini yeyote
ariko uwo ari we wese azajya kugenda yapanze igihe azamarirayo.
anaenda akiwa na siku ambapo atamaliza huko na kurudi.
Wenda yashyika yahura n'ibizazane bigatuma atinda,
Akikuwa na shida anaweza nakawa,
ariko kuko ari we wateguye urugendo,
lakini kwa sababu ndiye ametayarisha safari, anatayarisha na siku ambazo atamaliza huko.
ategura n'igihe azamarirayo. Ariko kuko urugendo rwo kuja mu isi atari twebwe turugena,
Lakini kwa sababu safari ya kutoka kwa nchi si sisi ambayo tunatayarisha, ndiyo maana hatuwezi tukajua na siku ambazo tutaishi.
niyo mpamvu tutazi igihe turuhamara. Kandi niyo mpamvu iyo duhuriranye n'impamagazi yo gutaha,
Na ndiyo wakati ikiwa inakutana na wakati wetu wa kurudi,
ya mpamagazi rero niyo yabyaye, niyo izibyara bya bibazo bine nababwiye,
sauti hiyo ndiyo inayosababisha ndiyo inayosababisha watu kushangaa na kuuzika.
niyo ituma dutangara, niyo ituma dukoma mu mashyi n'igitangaza,
Ndiyo maana watu wanastajabu, ndiyo maana watu wanaomboleza, je, inaenda namna gani?
niyo zituma tuvuza induru bigenze bite, nuko atari twebwe tugena urugendo.
Kwa sababu si sisi ambao tumetayarisha safari hiyo.
Muri urwo rugendo
Kwa safari hiyo
haba hariho ibyo duhura nabyo.
kuna vitu ambavyo tunakutana navyo.
Birya duhura nabyo,
Yoyote ambayo tunakutana nayo,
Mose we yabyise ngo ni ishuri.
Musa amesema ya kuwa hiyo ni masomo.
Yaravuze ngo ubwo ni ubuzima duhurira narwo muri urwo rugendo.
Hiyo ni uzima ambayo tunakutana nayo katika nchi.
Ariko yarantangaje, yaravuze ngo igituma duhura n'urwo rugendo
Lakini nimeshangaa, amesema kwa sababu tunakuta na hiyo safari, tunakutana na hiyo safari
ngo ni ukugira ngo tumenye ko tutazaruheramwo.
ni kwa ajili tutambue ya kwamba hatutabaki kwa safari hiyo.
Ngo aje gusoza
Akienda kumaliza,
avuga yuko akeneye kwiga.
amesema ya kuwa anatamani masomo au kuiga.
Arasenga aravuga ngo Mana
Ameomba, e Mungu,
unigishe uko nzitwara muri uru rugendo.
unionyeshe au nifundishe kwa jinsi nitakavyochukua mwendo wangu.
Icyo nababwiye rero cyantangaje muri Zaburi ya 91 ikurikiyeho,
Zaburi hii ya 61 nimeshangaa wakati nimesoma.
iyo itubwira ko urwo rugendo ari intambara,
Imesema ya kuwa mwenendo huyo si kitu ingine, ni vita.
kandi aravuga ngo ni uguhangana.
Amesema ya kuwa ni vita ambavyo vya kusimama cha naume.
Ariko yego, icya kabiri atubwira intwaro tugomba gukoresha muri urwo rugendo.
Neno la pili, na amesema ya kuwa kuna vifaa ambavyo tunaweza tukachukue kwa safari hiyo.
Muri Zaburi ya 92
Zaburi ya 62
atubwira iherezo ry'urwo rugendo,
amesema mwisho wa safari hiyo.
aravuga inyungu ku batsinze urwo rugendo,
Amesema faida kwa wale ambao wametamatisha safari hiyo.
avuga n'ibyo bazabona nyuma y'urwo rugendo.
Amesema na vitu ambavyo vya faida watakavyo jichukulia nyuma ya safari hiyo.
Reka nihute.
Acha nisonge mbele.
Zaburi ya 90
Zaburi hiyo ya 90
igabuyemo amagambo atatu.
ina vipande vitatu.
Ijambo rya mbere yerekana uko muri iyi si turi abagenzi.
Jambo la kwanza, inasemekana ya kuwa hatua ya kwanza ni kwa sababu sisi ni wasafiri katika dunia hii.
Nihute mbabwira ngo bene data, turi abagenzi n'abimukira muri iyi si turimo.
Ndiyo maana nasema wandugu wapendwa, sisi si wenyeji wa nchi.
Iyi si si iwacu, ntabwo tuzahoraho iteka ryose, ntabwo tuzayibyariramo ngo tuyuzukurizemo n'abazukuruza n'abuzukuruza n'abakera.
Sisi sio wenyeji wa nchi. Hatuwezi tukaishi milele kwa dunia hii. Hatuwezi tukazaa hata wajukuu na wengine tuishi kwa dunia.
Igihe cyose aho tuzaba tugejeje hose
Lakini kwa wakati wote mahali tutakuwa tumefika, tutatoka katika dunia hii.
tuzayivamo. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Aho turi hose, uko tumeze kose, iyi si tuzayivamo.
Mahali tunapo popote, jinsi tunavyo vyovyote, tutatoka kwa nchi hii.
Umuririmbyi yaravuze ngo tuzimuka mu isi tuje iwacu mu ijuru.
Mwimbaji amesema tutatoka kwa nchi hii, tutahama twende kwetu mbinguni.
Watinda uzayivamo, wabanguka uzayivamo.
Ingawaji unaweza unakaa, ikiwa utachukuliwa upesi,
Ushobora kuyivamo uri urusoro mu
unaweza ukatoka mara moja wewe ungali tumboni mwa mama.
igihe cyinshi abantu baza bibeshya cyangwa bibaza
Wakati wengine watu hujiuliza,
ngo ni gute ngo Imana ngo izijyana n'urusoro mu nda.
je, ni vipi hata mtoto ule mngali mchanga anatoka katika mimba ya mama?
Noneho ubwenge bwabo bukababwira ko umuntu atangirira mu nda ya nyina.
Hawezi akafikiria ya kuwa kifo kinaweza kinatosha mtu kwa tumbo ya mama.
Umuntu atangira mu bitekerezo by'Imana.
Lakini mtu hawezi akaanzia kwa mawazo ya Bwana.
Umuntu atangirira mu bitekerezo by'Imana,
Mtu anaanzia kwa mawazo ya Bwana.
aja kugera mu nda ya nyina maze urugendo rurerure yagiye.
Anatoka kwa mimba ya mama, anakuja kufikia kwa mimba ya mama Akishamalizia safari yake ya kwanza.
Kuko biterwa n'impamvu yatumye Imana ibitanga.
Hiyo ni inakuja kwa sababu ya Mungu ambaye aliyemtoa.
Niyo mpamvu waramba,
Ndiyo maana ukiishi siku mingi, siku zako zikiwa kidogo, lakini safari yako ina mwisho.
utaramba, urugendo uzarurangiza. Amina.
Amina.
Urya neza uzarangiza urugendo.
Kula vizuri lakini una mwisho.
Wambare neza, hano si iwacu.
Vaa vizuri lakini jua ya kuwa kwetu si hapa.
Uko uteye kose hano si iwacu.
Gisi ulivyo dunia sio kwetu.
Igice cya kabiri cy'iyi zaburi
Sehemu ya pili ya Zaburi hii
ivugamo ibintu bibiri.
inasema mambo mawili.
Ivuga yuko turi abanyeshuri muri iyi si.
Inasema ya kuwa sisi ni wanafunzi, tunaiga katika dunia hii.
Mu yandi magambo mu Giheburayo bavuga ngo turi ibikenya.
Kwa mambo mengine nasema ya kuwa sisi hatuna uzima.
Nta muntu uba muri iyi si uzarangiza ishuri.
Uzima wetu ni wa kitambo. Hakuna mtu ambaye anaweza kamaliza somo hili.
Twese tuzaba ibicikira by'ishuri.
Sisi sote tutakuwa ambao wa kutamatisha shule hilo.
Bamwe bazaba barata,
Wengine watashindwa,
abandi bazaba basikire kuru, abandi bazayasiga bari mu bizamini.
wengine wataiga kidogo, wengine wataacha wakikuwa katika mitihani.
Ubuzima bwacu bwose bwo muri iyi si
Uzima wetu katika nchi ni masomo, na masomo hayo inatufundisha kwa jinsi tutajichukulia kwa shule hiyo.
ni ishuri, kandi iryo shuri ritwigisha uko twitwara muri iryo shuri. Mose wayanditse
Musa ambaye ameandika
Ibyakozwe n'Intumwa 7:22,
katika kitabu cha Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume, ivuga ko Mose yari yarize ubwenge bwose mu Egiputa,
inasema ya kuwa Musa alikuwa amejifunza huko katika nchi ya Misri,
ariko ntiyari azi kwihanganira abantu mu butayu,
lakini hakujua kuvumilia watu jangwani.
ntiyari azi kuyobora abantu miliyoni 2.5,
Alishindwa kuongoza watu milioni 2.5.
ntiyari azi gusavayivinga.
Hakujua kuwafanyia lolote ambalo mahitaji.
No gusurvive,
Hawakujua kuvumilia mateso.
Yari yaravukiye mu nzu y'ibwami,
Alizaliwa kwa nyumba ya kifalme.
kuva avutse yari atarasonza,
Tangia azaliwa alikuwa bado hajakuwa na njaa.
ariko Imana ishaka kumwigisha nk'umuyobozi w'abandi,
Lakini Mungu alitafuta jinsi ya kumtrain kuwa kiongozi kama watu wengine.
kuko agomba kujanwa akajya kwigisha abandi,
Ndiyo maana ameenda huko jangwani ili apate kuwafundisha wengine.
kandi ntiyashoboraga kwigisha abandi ibyo nawe atize.
Na hangeweza kufundisha mambo ambayo yeye hakuiga.
Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo yabonye ko kuba kwa Farawo atari ikintu cyo kubaho,
Ndiyo maana Biblia inasema, na ndiyo maana ameona kukaa kwa Farao sio kitu ya chukulia kwa faida.
ngo bituma yemera kubabaranywa na bene wabo,
Ndiyo maana ameona vema aende pamoja na wandugu zake.
anyura mu butayu.
Watapita katika jangwa.
Nta mwanya mfite ngo mbabwire ibintu bigeze kuri bitandatu amashuri bigiye mu butayu,
Ningewaambia mambo ambayo kama sita hivyo wamejifunza huko jangwani.
ariko icya mbere bize ni ukwiringira Imana.
Lakini mambo ya kwanza wameiga ni kutumainia Bwana.
Bavandimwe bene data, iri shuri mwaraye muhuye naryo,
Wandugu wapendwa, ili somo ambalo mmepitia,
icyo Imana ikeneye ni ukubabwira ngo mwiringire Imana yonyine,
kila ambacho Mungu anahitaji kwenu ni kumtumainia Mungu.
kuko dushobora no kubaho
Inawezekana tuishi
twiringiye Imana ibyo twari twiringiriye muri iyi si tutakibifite.
tukimtumainia Mungu wakati hatuna mambo yoyote hapa duniani. Tunaendelea kumtumainia Bwana.
Amina, amina. Isomo rya kabiri ni ukwihanganira ibitugerageza.
Neno la pili ni kuvumilia kwa majaribu.
Bibiliya iravuga ngo mwihanganire ibibagerageza,
Biblia inasema vumilieni kwa maumizo yote.
kuko nimumara kwemerwa
La, kwa sababu nyinyi nyote mkimaliza kukubaliwa mtapewa taji ya uzima.
ni ho muzahabwa ikamba ry'ubugingo. Uyu mugabo Pawulo ubwe yaravuze ngo nize guhanganirwa no gutoka.
Paulo ye mwenyewe amesema ya kuwa nimeiga kuwa na chakula na wakati ya njaa nimeiga hayo mambo yote.
Uretse na Pawulo wenyine,
Unge hata Paulo yeye peke yake,
n'Abanyamurenge bakuze ba dasi
hata na nyinyi watu wakubwa.
bajya bavuga ngo uwize kubyara yiga no kurira.
Inasema ya kuwa yule ambaye amezaa anajifundisha hata mambo ya kulia.
Mwene data washatse uzi ko uwo mugani ko
Ndugu, umeoa mke ukiwa ya kuwa hiyo hadithi na iko.
kurira ni izi epato
Kulia ni sehemu ya maisha.
ni kimwe. Niyo mpamvu umuntu avuka arira.
Ndiyo maana mtu anazaliwa akilia.
Ibyiza ni ugusiga legacy.
Kizuri ni kwamba wewe uache
Ugomba gusiga alama isiyofutika.
ambaye kizuri ni wewe uache muraginiki.
Lazima tuache katika maisha alama isiyofutika.
Si vizuri katika maisha, ni vizuri katika maisha uache.
Avuge Ikinyamulenge rero.
Yeah.
Si vizuri katika maisha kufa bila kuwa na alama.
Si byiza kuba mu buzima ngo uzarangize udafite ikimenyetso.
Turashima Imana.
Tunamshukuru Mungu.
Uyu mwana wacu asize undi mwana.
Mtoto huyu ameacha mtoto.
Kiriya ni ikimenyetso kitazima.
Hiyo ni kitu ambacho haiwezi kikafutika.
Wowe uzasiga iki no mu bugingo bundi
Ikiwa katika na uzima wengine ambao watuone.
Bibiliya iratwigisha Imana yakunze kunyuza Mose mu butayu
Biblia inatufundisha wale wote ambao Mungu amepitisha katika jangwani ili tupate kujua kupigana.
Ejo rero iri somo ubonye none,
Kesho yake ili somo ambalo unapata leo, ingawa sio somo ambalo
atari isomo rikwica, ni isomo newe ejo uzigisha
ni somo ambalo litakufanya kuwafundisha wengine.
Uzabwira abandi uti nimukomere nanjye.
Kesho na wewe utawatia wengine nguvu.
Bwana natukuzwe.
Bwana asifiwe.
Kuko turi mu rugendo.
Kwa sababu tuko kwa safari.
Ibiba kuri uyu nguyu nibyo biba kuri uyu.
Leo inapita kwa huyu, lakini anayekuwa kwa huyu ni yeye anayekuwa kwa huyu.
Nta sugi turimo.
Tunajua ya kuwa watu wote wamekutana na shida.
Ntawe urapfusha.
Hakuna mtu ambaye hajapata kifo.
Tungana ntawe urabura be.
Ikiwa gisi tunavyo ni wengi ambao wamepitia na kifo, lakini tunaishi na Tutaendelea kuishi.
kandi tuzakomeza kubaho. Humura mwene data.
Apole sana, usikuwe na hofu, usikuwe na hofu jamaa, msikuwe na hofu.
N'abamirungu bicaye hano mwababonye.
Unaona mapasta ambao
Ejo bundi niwe twari ko duhumuriza.
Juzi ndiye yeye ambaye tulikuwa tukimutia nguvu.
Icyumweru gishize njyewe bari bahumurije.
Juma ambaye imepita tulikuwa tukimutia nguvu.
Undi nawe yavuye.
Jana na juzi wengine wamekosa wa ndugu.
Imirambo itarakingurwa.
Kuna watu miili ambayo haija,
Basekuru nibo ntibarakingurwa.
Lakini kwa hayo yote Tuko katika safari.
Ni mu rugendo bavandimwe. Ariko hahirwa uwihanganira ibimugerageza.
Lakini anayevumilia ndiye mpendwa.
Bwana natukuzwe.
Bwana asifiwe.
Hahirwa uwihanganira ibimugerageza.
Ni heri ya mtu ambaye anavumilia.
Niyo mpamvu muri iki gice cya nyuma cya Mose
Ndiyo maana kwa sehemu hii ya nyuma ya Musa amesema ya kuwa
aravuga ngo tugomba gukuramo isengesho,
tutoshe tutoshe ombi, tutoe ombi tukisema ya kuwa Mungu utufundishe, utufundishe kwa gisi tunaweza tukajichukulia kwa safari hii, utufundishe kuhesabu siku ambazo zinabaki kwetu, Ili tuone namna ya kujichukulia kwa safari hii.
dusenga ngo Mana twigishe uko tumenya kwitwara muri ubu buzima, twigishe kubara iminsi dusigaranye, ngo tumenye uko twitwara. Yihuta, Zaburi ya 91
Zaburi ya 61
yatubwiye ibintu bitatu bituma twitwara uko bituma twabona uko twitwara muri ubu buzima.
imetufundisha mambo matatu Inawe ambamo matatu ambayo yanaweza kutusaidia kwa gisi tunaweza tunatembea katika uzima huyu.
Umurongo wa mbere kugeza ku wa kane.
Sehemu ya kwanza au verse ya kwanza kufika kwa mstari wa 4.
Iravuga ngo kugira ngo tumaintene, kugira ngo tubashe gusiporta la vie d'aujourd'hui,
ili tupate kuweza kuishi kwa maisha haya, Inahitajika imani.
ngo nuko twizera Imana. Nuko twizera Imana.
Ni vizuri umwamini Mungu.
Muri ubu buzima turimo, Bibiliya iravuga ngo mwenye haki ataishi kwa imani.
Kwa uzima tunao. Biblia iravuga ngo uwizera azabaho kubwo kwizera.
Kuko kwizera ni intwaro
Uwizera ule ambaye anaamini ni ngao
irwanisha intambara igaragara.
Ambayo utapiga vita ambavyo vinavyoonekana.
Kwizera ni intwaro itagaragara,
Imani ni ngao ambayo haionekani kwa macho, Lakini inapigana vita ambavyo vinavyoonekana.
ariko irwana urugamba rugaragara. Sinzi niba munyumva.
Sijue kama mmenipata.
Turi kumwe?
Tuko pamoja?
Turi kumwe?
Tuko pamoja?
Kwizera niko gutuma tutiyahura.
Imani Ndiyo inatuwezesha ili tusikufe kifo.
Kwizera niko kutubwira yuko abacu nubwo bapfuye uyu munsi basinziriye, ejo bazongera
Imani ndiyo inatupa ufahamu ya kuwa wale ambao wanatuacha kesho tutawaona.
Kwizera niko kutwereka ijuru tutararigeramo.
Imani inafungua mbingu na tuamini mbingu na kabla hatujafikia.
Kwizera niko kutumenyesha ko abapfuye batapfuye ahubwo basinziriye.
Imani ndiyo inatuonyesha kama wale watu ambao tunasema wamekufa wangali bado wanasinzia.
Niyo mpamvu kwizera ari ubuzima buhishwe.
Ndiyo maana imani ni uzima ambayo iko kwa uficho, Lakini je, inafunuliwa wakati gani?
ariko Ryari? Igaragara igihe duhuye n'urucantege.
Imani inafunulika wakati ambao hatuna nguvu, wakati wa majaribu.
Kugera ryari?
Imani Imani inaonekana wakati gani?
Iboneka ryari? Mwibuke Yobu yaravuze ngo ibyo natinyaga nibyo byangezeho.
Kumbuka Ayubu alisema ya kuwa yale nilikuwa nikiogopa yamenifikia.
Nubwo byangezeho,
Ingawa imenifikia, Lakini imani yangu nitaendelea kuishika.
ngo kwizera kwanjye ndacyagukomeza. Nubwo ibigeragezo bitugeraho, kwizera kwacu abizera turacyagukomeza.
Ingawa majaribu, Lakini wale waamini wataendelea kushika imani.
Wizeye iki?
Una imani juu ya nini?
Wizeye ko Yesu Kristo yanesheje urupfu.
Tunaamini ya kuwa Yesu Kristo ameshinda kifo.
Twizeye ko Yesu Kristo yanesheje urupfu.
Tunaamini ya kuwa Yesu ameshinda kifo.
Haleluya.
Haleluya.
Twizeye ko iyamuzuye,
Tunaamini ya kuwa yeye aliyemfufua,
imbaraga zamuzuye mu bapfuye, arizo natwe zizatuzura ku munsi wa nyuma.
nguvu ambazo zimetoka katika wafu, Na ndizo nguvu hizo zitakazotutoa katika wafu.
Oh, haleluya, haleluya.
Amen.
Twizeye yuko imbaraga zazuye Yesu mu bapfuye, ari uko kwizera kutaboneka,
Tunaamini ya kuwa zile nguvu ambazo zimemtosha Yesu, ambayo ni imani ambayo isiyoonekana,
Yaravuze ngo na imani inaruka juu ya mambo yote.
Tufite kwizera guca hejuru y'ibintu byose.
Kwizera kunyura hejuru y'ibigeragezo
Imani ina juu ya shida zote.
Umuririmbyi aravuga ngo pasipo kuwa na imani hatuwezi kumpendeza.
Tudafite kwizera ntabwo twanezeza Imana.
Ntabwo kwizera ari amagambo gusa.
Imani siyo maneno tu.
Kwizera ni mu bikorwa.
Imani ni kwa matendo.
Turizera kuwo tutarabona,
Tunamwamini yule ambayo bado hatujamuona, ya kuwa tutamuona.
Tubyizejwe n'iki?
Tuna imani juu ya nini?
Nuko ini partie y'ibyo yatubwiye byarasohoye.
Kwa sababu yale ambayo tumeyaiga tumeyaona, Na mengine yatatokea.
Ibisigaye nayo azabisohoza. Twizeye ko itabeshya.
Tunaamini ya kuwa hasemi uongo, atawafufua wale ambao wamekufa, ijapokuwa hatujaona na macho yetu, Lakini tunajua yeye ni mwaminifu.
Niyo yavuze ko izazura n'abapfuye. Nubwo ntawe turabona wazutse, twizeye yuko uwabivuze ari umunyakuri. Oh, haleluya.
Bwana asifiwe. Amen.
Ijambo rya kabiri turarisanga mu gice cya mu murongo wa 5 kugeza kwa 13.
Neno la pili Takutana kwa verse ya 5 mpaka ya 6.
Intwaro ya kabiri duhura nayo mu rupfu no mu byago,
Ngao ya pili ambayo tunakutana katika shida na wakati wa vifo, ambayo tunaweza tukatumikisha.
tugomba gukoresha. Nari maze kuvuga intwaro yo kwizera.
Tumesema silaha ya imani.
Intwaro ya kabiri ni amahoro.
Silaha ingine ni amani.
Pawulo yarandikiye Abaroma
Paulo ameandikia Waroma
igice cya 5 n'umurongo wa mbere.
Kwa sura ya 5 mstari wa kwanza.
Aravuga ngo ubwo dufite uko kwizera,
Imesema ya kwamba ikiwa tukiwa na imani,
ngo nicyo kidutera kugira amahoro muri Kristo.
Ndiyo sababu tuna amani katika Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Ubwo dufite kwizera,
Kwa maana tuna imani,
ko tuzabona abacu
kwa sababu tunaona ambao wametutangulia, kwa maana tunayo imani,
ubwo dufite kwizera, ko hazaba umunsi wa nyuma,
kwa sababu kutakuwa siku ya nyuma, kwa sababu tuna imani,
kwizera, kuko abangaba badapfuye basinziriye,
kwa sababu hawa hawakufi labda wamesizia, kwa sababu tunayo imani,
kwizera, ko turi mu rugendo ruzasozwa,
tunayo katika safari ambayo itakuwa na mwisho.
Mpamvu dufite amahoro avuye ku Mana.
Ndiyo maana tuna imani.
Nta muntu waguha amahoro.
Hakuna mtu ambaye anaweza kupea amani.
Nta mahoro yaturuka mu bintu byinshi.
Hawezi kupata amani kwa vitu vingi.
Nta mahoro yo kumenya habe na enquête ubwayo.
Hawezi ukapata amani juu
Habe na enquête dutegereje.
ya uchunguzi.
Nubwo ari ikibazo twibaza ngo byagenze gute, byagenze,
Ingawa tunajiuliza, je, imekuwaje, imekuwaje, lakini hakuna jibu ambayo kamili tunaweza pata.
muganga yotanga, Jibu ambalo litatoka kwa madaktari,
Jibu ambalo linaweza toka katika madaktari haiwezi ikatupea amani.
Ku Mana.
Amani inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Bwana na asifiwe.
Bwana asifiwe.
Niyo mpamvu umunsi Yesu yazutse, asanze abigishwa be bari mu kinjiro,
Ndiyo maana wakati Yesu amefufuka, amewakuta wanafunzi wake
umwigishwa wabo n'umwarimu wabo.
walikuwa na roho za kusababaika,
Icyo yababwiye cya mbere n'icyo yabifurije cya mbere,
lakini amesema neno la kutangulia, amesema ya kuwa amani iwe pamoja nanyi.
Babuze ababo amahoro bashumba babuze umukristo wanyu amahoro,
Wale ambao wamekosa wandugu, wachungaji ambao wamemkosa memba wa kanisa, enyi jamaa, wale ambao wamekosa mtoto wao,
ababuze umwana wabo, Abakristo bari Urugendo rujya mu ijuru,
Nyinyi wa Kristo ambao mna safari kwenda mbinguni,
kuko amahoro y'Imana ni intwaro ikomeye ituma duhagarara tudacika intege, ituma duhagarara, ituma duhagarara,
amani ya Mungu ni silaha kubwa. Amani ya Mungu ni silaha kubwa. Kinachotusababisha tusimame imara, kinachotuwezesha kusimama imara ni kwa sababu tuna imani,
kuko amahoro avuye ku Mana ni ubuzima bukingiye,
tuna amani.
ni ubuzima bukingiye,
Amani ni uzima ambayo ina kiini, ina nguvu,
ni urukingo. Amahoro ni urukingo rw'umubabaro.
ni kinga. Amani ni kinga.
Amahoro ni urukingo rw'umutima uhagaze.
Amani ni kinga ya kiroho.
Amahoro ni urukingo rw'ikibazo kitagifite igisubizo.
Amani ni kinga ya ambacho inawezesha mtu kwa swali ambalo halina jibu.
Igice cya gatatu
Sehemu ya tatu
kirangiza iki gice cya 91
ambayo inamaliza sura ya 61
ni urukundo ruvuye ku Mana.
ni upendo ambayo inatoka kwa Mungu.
Ibi byose byabaye byakomotse mu rukundo rw'Imana.
Mambo yote ambayo imetokana imetoka kwa upendo wa Mungu.
Amina.
Amen.
Biragoye kumva
Si rahisi kusikia.
kuko kumva ko mu rupfu harimo urukundo rw'Imana,
Hawezi ukasikia kwamba katika kifo kuna upendo wa Mungu.
ariko Bibiliya irambwira ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, cyatumye itanga umwana wayo.
Lakini Biblia inasema kwa maana Mungu amependa walio ulimwenguni, ndiyo sababu ametoa mtoto wake.
Kuko iyo habaye urupfu, urupfu ruza ari itangazo, itangazo ritumenyesha ngo uyu muntu avuye mu rupfu agiye mu bugingo,
Ingawa kunatokea kifo, kifo ni tangazo. Kifo ni tangazo la kusema kama huyu mtu anatoka katika kifo anaenda, ametoka katika safari anarudi, ametoka ulimwengu ameenda mbinguni.
avuye mu rugendo aratashye, avuye mu isi agiye ahatari. Rero urukundo rw'Imana nirwo rutubeshejeho.
Sasa upendo wa Mungu ndiyo maana inatuwezesha kuishi.
Mu Byahishuwe 4:11, 4:11,
Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 4 na mstari wa 11
aravuga ngo Mwami wacu, Mana yacu,
inasema, Mungu wetu, mfalme wetu,
ngo ni wowe ukwiriye guhabwa icyubahiro n'ishimwe n'ubutware,
ndiwe unastahili heshima, kwa sababu ndiwe muumbaji wa vyote.
kuko ari wowe waremye byose, cyatumye birema n'igituma biriho
Kwa maana ameumba na kwa maana viliko ni kwa sababu wewe umependa hivyo.
nuko wabishatse. Amen, amen.
Amen. Amen.
Turiho kubw'urukundo rw'Imana.
Tunaishi kwa sababu ya upendo wa Mungu.
Soza muri Zaburi 92,
Nikienda kumalizia kwa Zaburi ya 62,
ibigeragezo duhura na byo
shida ambazo zinatukuta
bituremera ibintu bitatu.
inatuletea mambo matatu.
Ikintu cya mbere bituremera,
Inaleta jambo la kwanza
bituremera kuba abaramyi.
ni kusudi tupate kumwabudu Mungu.
Niyo mpamvu Yobu yavuze ngo ni we wampaye kandi ni we wajyanye, ngo hasigaye izina ryayo rihabwe icyubahiro.
Ayubu amesema ya kuwa wewe ndiwe umenipa na kisha tena wewe unarudisha.
Twese iyo duhuye n'ibibazo, twese
Jina lako litukuzwe.
twese uko tungana, iyo duhuye n'ibibazo, abamenye Imana bose
Sisi jinsi tulivyo, ikiwa tunakumba na shida fulani, wale ambao wamemjua Mungu tunaenda kwa kumwabudu.
twirukira kuyiramya. Amina.
Amen.
Niyo kuramwa iteka ryose, niyo guhimbazwa iteka ryose, kuko icyo yashatse ni cyo yakoze, icyo yashatse ni cyo yakoze.
Mungu ni wa kuabudiwa wakati wote. Mungu ni wa kuabudiwa milele na milele, kwa sababu kile ambacho taka anatenda, kile alichotaka na anatenda hilo.
Mu ngabo zo mu ijuru no mu ngabo zo mu isi.
Amen.
Uyu munsi wa none iyo izi ikabaza
Leo dunia inauliza,
nyirakuru utabasha guhaguruka tuba twamutanze,
ingeweza tukue na nguvu tungeweza kukataa kifo chake,
ariko kuko yikora ibyo ishaka,
lakini kwa sababu Mungu anafanya anachotaka, jina lake Amen.
izina ryayo rihabwa icyubahiro. Amina. Mumfashe, izina ryayo rihabwa icyubahiro, kuko bitabaye ibyo ntawahindura n'umunota, ntawahindura.
Haingekuwa hivyo hauwezi ukageuze, hauwezi ukageuze.
Ibigoryi byinshi
Tunao watu ambao wengine hawafai, na wale ambao tungeweza ni wazee kabisa, tungewatoa ili wapate kwenda.
cyangwa ibikocokoco byinshi twashoboraga gutanga bakagenda, ariko murumva ko mu muryango iwacu tubuzemwo ba bandi babubuta,
Lakini mnajua kwa jamaa, si tungewaona watu ambao tungeweza sema waende, tungewatoa ili mtoto wetu abaki.
ntituba twabatanze uyu mwana wacu agasigara. Urabona muri uyu muryango babuze umuntu wamusimbura,
Mnaona kwa jamaa hili haingekosa mtu ambaye tunaweza tunampana ili abaki, lakini kwa sababu kile ambacho mwenyewe ametaka andicho amefanya, na jina lake libarikiwe, kwa sababu ametaka hivyo, na jina lake lipewe heshima.
ariko kuko icyo nyiracyo yashatse ari icyo yakoze, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Kuko ari ibyo yashatse, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Niba rero tuvuga Ngo izina ryayo rihabwe icyubahiro.
Nikiwa tunasema jina lake libarikiwe.
Amakuba n'ibyago
Shida za dunia kwa wale ambao wanaamini Inatupa sisi kumtukuza Mungu.
ku bizera aturemera amashimwe ya buri munsi. Namba 2.
Neno la pili,
Ibyago iyo bitubayeho,
shida zikitokea,
bituremera kuba ubwoko bw'abaneshi.
Inatufanya sisi kuwa washindaji.
Ntawe ushobora kuramya Imana yapfushije atanesheje.
Hauwezi ukaabudu Mungu ikiwa umekutana na kifo.
Amina, amina. Ntawe ushobora kuvuga ngo Imana ishimwe
Hauwezi ukasema Bwana asifiwe
atitwaje umusaraba w'i Golgota,
bila wewe kuwa na msalaba wa Golgota.
Atitwaje ibyiringiro by'umugisha,
Ikiwa hauna imani, tumaini,
atitwaje ibyiringiro by'uko ejo nubwo ababaye none ejo azakira.
Ikiwa hauna tumaini ya kuwa kesho utapata furaha.
Bavandimwe, Bibiliya iratubwira ngo ubwo Kristo yanesheje, ngo natwe tuzanesha.
Biblia inasema ikiwa Kristo ameshinda, Na sisi tutashinda.
Nyakwigendera ntabwo yarwaye guhera ku wa gatandatu, twari turi kumwe nawe mu bukwe twari dufite hariya Nairobi Christian. Hanyuma nanone ku cyumweru naho yari muzima, yari ari hano ndetse mu rusengero arimo atanga amashimwe y'iby'Imana yakoze guhera ku wa gatandatu mu bukwe twari dufite. Hanyuma umunsi w'ejo nanone ku bucari ku wa kabiri twari dufite gusoza ikiriyo cy'umubyeyi wacu hano muri rino torero. Nanone barimo bategura gahunda, nibwo yaje kugaragara kuko yumva atameze neza mu mubiri, asa n'urimo wumva ubwoba, yumva atameze neza, ariko nanone asa n'aho agumye kugaragaza, ariko bitari cyane. Ngo haje kuba mu gitondo cyo ku wa kabiri ahura n'impanuka n'iryo gare ryiwe, aja kwitaba Imana. Rero nuko byagenze. Rero turabasaba gukomeza kutuba hafi no gukomeza kuduhumuriza. Hanyuma nanone ikiriyo cyacu kirakomeje, ikiriyo kiri kubera hariya ku musaza wacu muzehe Shefu Semahoro, niho ikiriyo kirimo kibera. Rero mukomeze kuza mudusange, muduhumurize, kuko ariho twateguye, ariho ikiriyo kiri. Mukomeze mutube hafi. Hanyuma nanone umushumba w'amateraniro yabivuze, niko bimeze. Ngo rero tuza guterana hano ku wa gatanu, ngo bazongere batubwire undi munsi wo guterana. Ariko nanone umuryango wacu nawo wabega waricaye ejo dukoze inama kubera impamvu z'abantu dutegereje baturutse ahantu hatandukanye mu bihugu bitandukanye, tuja kwemeza kuko tuzashingura ku wa mbere. Ngo rero niyo gahunda dufite. Mushobora kumenyesha n'abandi mukababwira gahunda ko ari ku wa mbere tuzashingura, ariko nanone tuzakomeza tubinyuze no ku mbuga, ariko abari hano mumenye kuko ari wo munsi tuzashingura. Rero murakoze cyane, kandi Imana yo mu ijuru ikomeze kubagirira neza. Mushumba ashobora gutambuka.